Unaonaje sasa hivi tasnia kwanza inapoelekea, kwa wewe ambaye umekuwepo tangu enzi hizo mpaka leo hii mmeweza kusimamisha tasnia ya filamu?
Kwa kifupi tasnia imeyumba, naweza kusema kuna namna fulani ama nyingine, kwa sababu soko limevamiwa na watu wengi sana. Sasa hivi kila msanii yeye anataka kuwa producer, anataka kuwa director. Akicheza sinema moja amehit na anataka kuwa producer kutengeneza sinema. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna sinema zaidi ya 90 mbovu afu 10 ndio nzuri. Kwa hiyo kimsingi lazima uone soko limeyumba kwa sababu vibaya vinatoka vingi lakini vizuri vinatoka vichache.
Vichache.
Kwa hiyo kikubwa ndicho hicho. Msanii akiigiza movie moja amehit, naye kesho kutwa anajiita naye ni director, naye anataka kuproduce sinema. Kama una mtaji wako umeupata na unataka kutengeneza sinema, waite watu wenye professional. Hatuna professional hiyo, lakini waite watu wenye experience na hiyo kazi. Sasa ukiona kwamba wewe unaweza kusema kwamba cut na action director ndio tatizo kubwa, kwa sababu inakuwa sinema ambazo hazina ubora kabisa. Mtu anakuletea script ofisini kwako anakuambia script nataka uicheze leo. Ukiangalia script haina viwango kabisa. Sasa wale watu ambao hawana experience na hii kazi, ukiwapelekea script kama zile wanazicheza. Ndio maana unaona kwamba sinema nyingi lakini mbovu, nzuri ziko chache. Hicho ndio kinachofanya kuonekana soko la sinema limeyumba.
Kwa upande wako Anti, unakubaliana na hilo kwamba soko la sinema limeyumba kwa sababu hiyo, ama una sababu gani nyingine ambazo unaweza ukaziongelea?
Naweza kusema hiyo aliyoiongelea Ray ni ndio sababu kubwa zaidi, ijapokuwa ndani yake pia kumekuwa na uhaba wa wasambazaji. Uhaba wa wasambazaji pia unasababisha kuyumba kwa kazi zetu, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea, ukianza kuongelea wasambazaji ni wale wale tunawazunguka tu, unaweza ukaja wawili au watatu ambao wanajulikana. Sasa katika Tanzania nzima tuwe na watu wawili au watatu ambao tunategemea kusambaza kazi zetu, na maproducer ni wengi, kila mtu anataka apeleke filamu yake hapo hapo, kiukweli inakuwa ngumu.
Na maproducer ni wengi, kila mtu anatengeneza filamu.
Kwa hiyo hilo ni lingine ambalo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo na imani ukiacha hivyo, kungekuwa na wasambazaji zaidi ya watatu wanne, yani let's say 10, labda tungeweza kufika tofauti na hapa ambapo tupo.
Na okay.
Yes.
Kwa hiyo wasambazaji ni tatizo pia, ambapo kwa Ray nafikiri unaweza ukakubaliana nalo ama
Pia ni tatizo.
Hapana, mimi niko tofauti kidogo na Anti. Sasa ukizungumzia wasambazaji wanaingia wapi katika suala zima ya tasnia? Kwa sababu tunaotengeneza story na movie ni sisi, wasambazaji kazi yao kusambaza. Labda angezungumza kwamba wasambazaji wachache, sawa, kwa hiyo wasanii wanakuwa hawana option ya kupeleka sinema zao sehemu, ingekuwa ni sawa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwamba mimi nimepeleka sinema yangu, nampelekea msambazaji ambaye ni Muhindi. Mara nyingi wale maproducer kama sisi Steps, manake Diresh mara nyingi haangalii kabisa sinema. Wanaangalia watu wengine ambao mimi nachokiamini kwamba kabisa hawana uwezo wa kuangalia sinema hizo. Kwa utakuta saa nyingine mtu anapitisha sinema kwa sababu tu kwamba ana maslahi na ile sinema. Kwa hata ninapozungumza kwamba wasambazaji wachache kwa sababu ndio maana maisha yetu sana kwa ya kawaida, kwa sababu wasambazaji wachache maana tunakuwa tuna option kwamba mimi sasa hivi sinema yangu natengeneza naenda kwa Aunty Ezekiel. Zamani wananipigia simu wananiambia kwamba Ray, nahitaji sinema yako milioni 100. Aunty anapanda. Aba hapo ndio tuna hizo weakness, madhaifu ya usambazaji. Lakini unapokuja katika sanaa kuyumba, it means sisi waigizaji wenyewe tunachokicheza kile kitu kina ubora huo. Hilo ndio swala la msingi.
Kwa hiyo wewe kwenye swala la usambazaji haupo sana,
Hapana, mimi sipo huko.
Sasa ngoja nikwambie.
lakini yeye anaweza akawa na point pia.
Mimi kwa nini nasema wasambazaji?
Naam.
Kinachotokea ni hivi. Msambazaji muhindi kama muhindi, yani amefikia hatua yuko radhi anunue kazi ambayo ataona kwamba kwenye cover tu yuko anti, yuko labda msanii mwingine yoyote, ili mradi kwenye cover yupo, ndani hajacheza sana, kwa bei chache zaidi, lakini asije akanunua movie ya Ray kwa bei kubwa kwa sababu ile apate faida yeye zaidi kuliko kuchukua ya Ray. Ni bora achukue ya nani? Ya huyu. Kumbe ya yule mtu ambaye anaenda kununua ndio ambayo haina nini?
Ubora
Kiwango. Kwa hiyo anapoenda kuisambaza kule, kesho mtu akija akaona ya Ray, nimekaa sura yangu mimi na Ray, mtu anasema yaliyomo humu ni yale yale yale.
yale yale, kiasi kwamba watu wanakuwa wamechoka filamu.
Wamechoka hivyo vitu. Kwa hiyo watu
Na nikiangalia kiukweli sasa hivi ni kama filamu zimechoka. Na kwanza hata wasanii wenyewe sasa hivi mbona kama mmezisahau filamu zenu?
Yes.